DC Mwijaku amemtolea uvivu Nay wa Mitego kulingana na hali halisi ambayo inaendelea kwa sasa. Kuna bifu kubwa sana kati ya Nay wa Mitego pamoja na Billnass, na Billnass amelalamika sana na kusema kwamba kwa kile ambacho alifanyiwa na mpiga picha Nay wa Mitego, Mwenyezi Mungu ataweza kulipa. Sasa kuna maneno mengi sana ambayo yametembea na yametrend sana kwenye mitandao ya kijamii kulingana na bifu lao hao. Kwa wewe ambaye kama ndo kwanza unasikiliza video na sauti hii, ni kwamba Billnass pamoja na Nay wa Mitego waliingia kwenye ugomvi mkubwa baada ya mpiga picha wa Nay wa Mitego kusema kwamba amepoteza wallet ambayo ilikuwa na zaidi ya 150,000 kwenye gari ya Billnass, na Billnass akamtafuta mshikaji na akamwambia akague kwenye gari, lakini hakuweza kuiona hiyo pesa, so wakamfungulia mashtaka na Billnass akalipa sio chini ya milioni, ambapo 500,000 alimpatia mpiga picha wa Nay wa Mitego, lakini pia 500,000 akitoa pale katika kituo cha polisi. Sasa maneno yameenea kuwa mengi sana mitandaoni, huku watu wakiconnect dots kwamba kwa nini Nay wa Mitego alifanya hiki kitu, kulikuwa na uwezekano wote au lazima wote wa kufanya hili jambo, kwa nini asingeweza kumlipa mpiga picha wake na akamtafuta Nay wa Mitego ili waweze kuzungumza. Sasa DC Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, Nay wa Mitego kwa sasa unahitaji maombi rasmi. Billnass kakuzidi kila kitu, wewe labda umemzidi dhambi. Unakumbuka Siwema alivyokuwa anakupiga na kukulea? Ulifua hadi blouse. Sasa hii ni kitu ambacho pia amekiandika DC Mwijaku kwa Nay wa Mitego. Ni kama Nay wa Mitego hana support tena kwa kile ambacho kimesikika kwenye masikio au kimesikika kama mbele ya mashabiki wa mziki wa hip hop hapa nchini Tanzania. Lakini pia akaandika, Nay kubali kuwa Billnass kakuzidi maisha, acha chuki. So pengine kuna chuki kubwa ambayo inaendelea baina ya Billnass lakini pia baina ya Nay wa Mitego. Sasa hatufahamu ni kitu gani ambacho kikubwa kimewapelekea hawa watu wawili wasanii wa hip hop hapa nchini Tanzania ambao wanafanya vizuri zaidi. Na Nay wa Mitego pia ameandika ujumbe ambao ulikuwa ni dedication kwa Billnass. Nitakuletea ujumbe huu uweze kusikia kitu gani ambacho amekiandika, maneno fulani hivi ambayo yamekuwa na kejeli ndani yake lakini na matusi ndani yake. Hii ni A Digital, endelea kutusikiliza kupitia 92.9 AFM Radio, lakini pia unaweza kutufollow kwenye peji zetu zote hapa nazungumzia Instagram plus Facebook na YouTube kwa jina moja tu A Digital. Nenda ka like, ka share, ka subscribe uweze kuwa mtu wa kwanza kupata notification na taarifa zote ambazo zina trend Tanzania lakini pia nje mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Carnival. Bye bye until next time.